Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi inaendelea.
Shehe pamoja na msafara uliotoka nao Dar es Salaam, nimefurahi kuwasikia wengine wametoka Tanga na wengine Zanzibar, wengine akina Nyagawa wametoka Njombe, mahali nilikokuwa na hudumu kabla ya kuhamishiwa huku. Kwa kweli ni jambo kubwa. Mmetuthamini wana Masasi, mmetuthamini sana wana Chiungutwa kuja Nijitambulishe tena, naitwa Lauteri John Kanoni, mkuu wa wilaya ya Masasi. Nina takribani miezi 10. Kabla hapo nilikuwa mkoa wa Njombe, wilaya ya Wanging'ombe. Kwa hiyo niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini ili niendelee kumwakilisha katika wilaya hii. Na kwa Chiungutwa sijafika. Kwa hiyo mniwie radhi, sio kwa makusudi, ni kwa sababu ya ratiba, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Leo kupitia shughuli hii nimefika, tumeonana. Kwa hiyo naomba mnipokee na mimi. Lakini shehe, nikushukuru. Mimi nitakuwa sio msemaji sana. Kuna siku nitakuja ndani ya mwezi huu wa 12 tuongee na waumini hawa na Watanzania wengine, lakini karibu mengi ambayo ningekuja kuongea siku hiyo umeyasema vizuri na kutuhusia vizuri. Tutayazingatia na kuyasimamia. Sasa kwa sababu kuna kiongozi wangu hapa ambaye ametumwa na mkuu wa mkoa kuja kumwakilisha, yeye ndiye atakuwa msemaji, lakini nataka niseme mawili. Mwenyezi Mungu ameshaanza kutujalia kupata mvua na muda si mrefu masika itaanza. Naomba basi tuanze maandalizi ya kilimo. Wilaya yetu ya Masasi ni ya wakulima, na msimu huu ni wa maandalizi ya ufuta ambao una bei kubwa kuliko korosho. Eneo letu hili linastawi mbaazi, ina bei kubwa kuliko korosho. Mara ya mwisho mbaazi almanusura ifike mapesa makubwa kabisa. Jana tulikuwa kwenye mnada wa 7 wa korosho, bei inazidi kushuka. Kwa hiyo lazima tubadilike, kwa sababu korosho hatuzitumii wenyewe, tunaziuza nje ya nchi. Kwa hiyo anayepanga bei ni huyo anayekula. Sasa kwa mwaka ujao serikali ya India imetuhakikishia kwamba wanahitaji mbaazi takribani tani 200,000. Kwa takwimu zilizopo kwa mwaka jana tu mkoa wa Mtwara hatukufikisha hata tani 20. Kwa nchi nzima sidhani kama zilifika tani 40,000. Lakini wenzetu wanataka tani 200,000. Na Mheshimiwa Rais alifanya ziara huko India wakamhakikishia. Kwa hiyo naomba kwenye maandalizi yenu mnayoyafanya ya kilimo msisahau kulima zao la mbaazi, lina tija mbele yetu, lina hela nyingi na itatusaidia sana. Lakini la pili, tuendelee kulima na mazao ya chakula. Sasa hivi shehe, kila nikipita maeneo mengi ya wilaya hii nikienda kuongea na wananchi wanasema tuna njaa. Sasa njaa mwezi wa 7 inatoka wapi? Mwezi wa 8, wa 9, ukienda wa 12 tuna njaa, wa kwanza wa pili tuna njaa. Tatizo ni nini? Wasema ila tunazo mfukoni, lakini hatuna chakula. Na chakula kikuu kwa watu wanatumia mahindi, na mahindi yanatoka Njombe na Ruvuma na wapi. Ardhi yetu hii inakubali hata mahindi. Tulime ili hela tunazozipata kwenye mbaazi, korosho, tufanyie mambo mengine. Sasa hivi hela yote tunayopata mabilioni tunaagiza mahindi Songea, Ruvuma na wapi.
Kumbe tukilima mazao ya chakula tukajitosheleza, muhogo unakubali. Ile hela tutafanyia mambo mengine, tujenge majumba, tupeleke watoto shule, tununue magari, badala ya kuhangaikia tumbo. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameshatuletea mbolea ya ruzuku kwa ajili ya mazao ya mchanganyiko, na bei tumelipiwa nusu. Mbolea ziko pale Masasi. Mfuko mmoja wa pembejeo zile za kupandia DAP ukienda kwenye duka la kawaida ni shilingi 136,000. Lakini kama ulijiandikisha kwenye ile daftari tulipitisha, unaenda kununua kwa 70,000, 60,000 mpaka 50,000. Kwa hiyo lazima tubadilike. Na la mwisho kwenye hili, naomba wanachiungutwa na wana Masasi, kama shehe alivyosema hapa, elimu ni ufunguo wa maisha. Tupeleke watoto wetu wakasome madrasa na tuwapeleke wakasome sekondari. Matokeo ya kuingia kidato cha kwanza kwa vijana wetu waliofanya mtihani wa darasa la 7 mwezi wa 9 yameshatoka. Kwa hiyo kila mzazi hapa anajua mtoto wake anaenda sekondari, kama amepata A, B ama C, mzazi lazima ujiandae kwamba huyo mtoto anaenda shule ya sekondari Chiungutwa ama mahali kwingine. Tumeuza mbaazi, tumeuza ufuta, tumeuza korosho na tunaendelea kupokea fedha. Naomba tuzitunze hizo fedha kupeleka watoto shule. Shule ndio urithi utakaomwachia mtoto wako na sio mikorosho hii. Kuona waombeni sana tushirikiane. Shule zinafunguliwa tarehe 8 Januari. Watoto wote waliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza waende, wale wa darasa la kwanza tukawaandikishe, wale wa awali tukawaandikishe. Sitaki hiyo Januari tumekaa kwenye hadhara nzuri hivi, tumepewa na saa nzuri hivi, alafu naanza kutafuta polisi. Maana serikali ni mabavu, tukiona wewe utaki kumpeleka mtoto shule lazima tukulazimishe. Sasa tusifike Januari tukaanza kutafutana kwa mikiki mikiki mara mgambo kwa swala tu la kumpeleka mtoto shule. Na mwaka huu kipindi hiki tunaelekea kwenye sherehe za mwisho wa mwaka, zina mambo mengi. Kuna wale wa Kristo Christmas, lakini kuna wengine wote mwaka mpya. Unakuta mtu amepanga bajeti kubwa kwa ajili ya mambo ya anasa, Januari anashindwa kumpeleka mtoto shule. Hapana, lazima tubadilike. Kwa hiyo niliona niyaseme haya shehe pamoja na viongozi wote katika kutambulishana huko, lakini kadri ratiba itakavyoruhusu nitakuja, tutaongea, tupokee na changamoto zenu. Lakini hili tunaloondoka na mwenzangu hapa ni jitihada za Mheshimiwa Rais kuboresha sekta ya afya. Kama wiki mbili tatu zilizopita, serikali imeleta magari ya kubebea wagonjwa, na wilaya yetu ya Masasi tumepata ambayo yatakuja kwenye hospitali yetu hapa, itakuwa gari la wagonjwa na maeneo mengine, ili tukipata changamoto wagonjwa wetu waweze kufikishwa mahali salama.
Takbir! Allahu Akbar.
Kwa hiyo lazima kwa namna yote tuendelee kumwombea rais wetu aendelee kutuongoza vizuri na kutuletea huduma muhimu. Lakini kesho shughuli inayofanyika, unaweza ukawa na magari lakini wale wasimamizi wakawa hawana magari ya kufuatilia. Kwa hiyo tunaenda tena kupokea magari kesho kwa ajili ya kuwawezesha wataalamu wetu kufuatilia kwenye hospitali, zahanati, chanjo zinaendaje na mahali pengine. Na zoezi hilo litafanyika pale Ikwiriri kesho. Na sisi tumebahatika, wilaya ya Masasi tumepata, Newala wamepata, na Nyumbu wamepata, na Tandahimba wamepata. Kwa hiyo mtuombee safari njema, tusafiri salama, turudi na magari hayo. Tutakapoyaleta tutawapa habari kwamba haya magari ni kwa ajili ya matumizi ya wagonjwa na si kwa ajili ya watumishi wa idara ya afya kuyatumia kwenye mambo ambayo hayaendani na shughuli za afya. Baada ya hapo, niwashukuru sana viongozi wetu, na ninyi mtakapokuwa mmeondoka kwenye wilaya hii, basi msafiri salama, mrudi huko salama, na tuendelee kuwakaribisha kila mwaka ndani ya wilaya hii ili tuweze kunufaika na kufaidika na haya ambayo mmetuletea. Asanteni sana.
Swalala.